Al Kheri Online TV.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mambo mawili muhimu sana, na hayo tukikamatana nayo kwenye maisha ndiyo mafanikio. La kwanza, kujidhatiti katika jambo kisawa sawa, au neno la Kiingereza wanasema commitment, na la pili kudumu katika jambo ambao wanasema consistency. Kule kujizatiti kisawa sawa ametufunza pale alipotakiwa aache kazi ya dawa, alipotakiwa afanye hivyo na Makureishi wamekwenda pale kwa ami yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama wangeweka jua kwenye mkono wangu wa kulia, mwezi kushoto, ili niache jambo hili, nisingeliacha mpaka Mwenyezi Mungu alidhihirishe au iwe tofauti, lakini sio kwa kuacha. Alikuwa anaonyesha kitu kinaitwa commitment. Lakini kwenye consistency amesema mwenyewe kwamba habul a'mali ila Allahi adwamuha, katika matendo yanayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu ni yale yenye kudumu. Na haya mawili ndiyo msingi wa mafanikio. Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu ambao leo wamekuja hapa, wameshiriki na wataendelea na zawadi zitatoka. Mafanikio kwenye dini kwanza ni kujikita kisawa sawa, sio kwa kujaribu jaribu. Na ndiyo maana tunafanya utaratibu huu wa wao kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ili waweze kuishi nacho, wakamatane nacho, wasiyumbe popote pale, na wao wafike pahala waseme lau likiwekwa jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, hawako tayari kukiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kudumu pia ni jambo muhimu. Yote haya mawili kwenye kushikamana na dini na kwenye maisha. Huko msemo unasemwa kule, wanasema without commitment you will never start and without consistency. Tuwafunze watoto wetu tabia hii, hakuna kitu kigumu. Tuwajengee msingi wa namna hiyo, na sisi tusimame kutizama mbele maisha yakoje. Lakini bila ya kudumu huwezi kumaliza jambo. Kwa hiyo haya mawili haya, wazazi, waalimu, walezi, tuyabebe kuyaingiza kwa watoto wetu kwamba jambo lolote ili ufanikiwe, commitment ni muhimu. Na kwa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojicommit, ndio leo tumepata Uislamu na tunafanya mashindano yetu na mengine yanaendelea. Lakini kwa kule kudumu pia ndo mafanikio yenyewe. Kwa hiyo mambo mawili haya ndiyo wasia wangu, tuwaambie watoto wetu kwamba maisha ili yaende kunatakiwa commitment na kunatakiwa consistency. Mambo mawili haya yakipatikana, tutaweza kwenda vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wale wote walioandaa na kutengeneza fikra hii, na Mwenyezi Mungu awawezeshe iende kwenye utaratibu mpana zaidi. Nilikuwa naongea na Sheikh Salim pale kwamba pengine tutafute mechanism fulani ya kufanya coordination ya namna nzuri zaidi, kwa sababu hili jambo kubwa si dogo, tuliweke kwenye namna nzuri zaidi, tuliweke kwenye upana zaidi, na tumekubaliana tutapata fursa ya kukaa kuzungumza, kuona tunafanyaje ili likae kwenye nafasi yake. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ningependa nishiriki mpaka mwisho, lakini ninazo dharura zinazonilazimisha nipate kuwakimbia kabla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.